أنسي وعمري، فعزمت للرحمن أمري، وعلى خطى طه مشيت. يا نفحة القرآن فوحي، عطرا على قلبي وروحي، يا بلسما يطوي جروحي، لولا الهداية ما ارتويت.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, tumshukuruni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia tukaweza kuamka siku ya leo tukaiona swala ya alfajiri kwa jamaa. Kuna wenzetu ambao walipolala ikiwa ni saa 3 ni saa 4, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezikabidhi roho zao, hakuwaregeshea. Sisi ambao Mwenyezi Mungu ameturegeshea roho zetu tusemeni alhamdulillah, lakini zaidi tufanyeni taa ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika muongozo wa leo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tunaendelea nao kila siku. Tulisema jana, leo tutazungumza masala ya kuswali hali ya kuwa mtu amefunga macho. Je, yafaa mtu kuswali huku amefunga macho wakati yuwasoma alhamdulillahi rabbil alamin, au lakini yuwasoma huku amefunga macho, yafaa? Au wanazuoni wana masala gani, wana maneno gani katika masala haya? Vile vile tulisema tutazungumza katika siku ya leo katika muongozo wa Mtume kuhusiana na kuswali na nguo yenye picha, ikiwa ni maandishi, ikiwa ni picha za wanyama, ikiwa picha ziko mbele au maandishi yako mbele, ikiwa picha ziko nyuma au maandishi yako nyuma, au kuswali na nguo yenye mapambo, mapambo ambayo ukiangalia ile nguo kidogo hukutoa kwenye timing ya swala kwa lugha ya leo. Katika mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akiswali ilikuwa hafungi macho. Huu ndio mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akiswali Bwana Mtume Muhammad alikuwa hafungi macho, alikuwa huswali na huku yuangalia. Na imekuja hadithi kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, idha qama ahadukum ila salati fala yughmidh aynayhi fa innahu min fi'li alyahud. Mtume asema mmoja wenu akiswali asifunge macho, kwa sababu kufanya ibada huku umefunga macho, Mtume asema ni katika vitendo vya Mayahudi. Hii ndio hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na tumetangulia katika kuzungumza mwongozo wa Mtume huko nyuma kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika tahiyatu alikuwa akikiangalia kidole chake. Tumezungumza huko nyuma kwa Mtume akisoma tahiyatu alikuwa akikiangalia kidole, na asingelikiangalia kidole Ila maana yake ni kuwa alikuwa akifungua macho, lakini haangalii huku na huku, yuangalia kidole chake cha shahada ndani ya swala. Al-Imam al-Bukhari radhiyallahu ta'ala anhu wa rahimahullah amepokea katika sahihi yake hadithi ya Sayyiduna Anas radhiyallahu ta'ala anhu aliposema, kana qiramun li Aishata satarat bihi janiba baitiha. Mama Aisha nyumbani kwake kulikuwa na pazia nyepesi. Qiram wanasema ni pazia nyepesi ambayo Mama Aisha alikuwa ameiweka pale chumbani kwake, manake amestiri sehemu fulani katika nyumba yake na hii pazia nyepesi. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja akaswali nyumbani kwa Mama Aisha. Alipomaliza kuswali akamwambia Mama Aisha maneno haya, alimwambia amiti anni qiramaki hadha fa innahu la tazalu taswawiruhu ta'ridhu li fi salati. Mtume akamwambia Mama Aisha, hii pazia yako yenye mapambo iondoshe, kwa sababu ile michoro yake bado yanijilia katika swala yangu. Tafsiri yake ni kwamba ile nguo ilikuwa ina mapambo ambayo yalimshughulisha Mtume sallallahu alayhi wasallam na swala, akakosa khushu'i kwa sababu ya yale mapambo. Sasa hapa wanavyuoni waulizana, je, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliangalia kabla ya swala ndio yale mapambo yakamjilia wakati yuwaswali, au Mtume alipofunga swala ndio aliangalia yale mapambo yakawa yamshughulisha yamkosesha khushu'i? Na maanisha hivi, waweza mathalan ikawa watembea ukaona kitu chenye mapambo, ukiingia katika swala Allahu Akbar, yale mapambo yote yakakujilia katika akili yako, ikawa yafikiria yale mapambo, huku wasomo wayafikiria yale mapambo. Hasa swali, je, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyaona yale mapambo ya ile pazia kabla ya swala? Alipofunga swala yale mapambo yakamjia? Au je, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipofunga swala aliangalia yale mapambo ndio yakamtoa katika khushu'i? Hizi zote ni kauli mbili wamezizungumza wanazuoni, lakini dalili yenye uwazi zaidi katika masala haya ni hadithi ya Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam salla fi khamisatin laha a'lamun, Mtume aliswali katika nguo ambayo ina mapambo, ina mistari mistari, maalama, mapambo mazuri mazuri. Fanadhara ila a'lamiha nadhratan, Mama Aisha asema Mtume alipovaa ile nguo akiangalia mara moja tu na ashaingia kwenye swala. Falamma nsarafa, alipomaliza kuswali, qala, Mtume alimwambia Mama Aisha, idhhabu bi khamisati hadhihi ila Abi Jahmin. Alivua ile nguo akamwambia Mama Aisha, amrisha hii nguo ipelekwe kwa Abi Jahmi, wa atuni bimbijaniyati Abi Jahmin, mulete ile nguo ya Abi Jahmi. Kisha Mtume akaeleza sababu ya kuitaka ile nguo yake irejeshwe kule kwa Abi Jahmi. Akasema sababu yenyewe, fa innaha alhatni anifan an salati, imenipumbaza hivi sasa na swala yangu. Hii ni ushahidi ya kwamba Mtume Muhammad ile nguo alipoiona ndani ya swala, alikuwa yuwaswali ndio akaiona ile nguo ikamshughulisha, ikamtoa katika khushu'i yake ya swala. Na hadithi mbalimbali ambazo tulizungumza huko nyuma, zote hizi tulizungumza kwa sababu kwanza ni dalili ya kwamba Mtume akiswali alikuwa hafungi macho. Kwanza hiyo ni dalili. Na huko nyuma tumezungumza baadhi ya masala. Kwa mfano tulizungumza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja yuwaswali, akataka kupita kijana, akataka kupita mbele yake, Mtume akamshiria kuwa aswali apite kwa njia nyingine. Ina maana Mtume alikuwa yuwaswali huko amefungua macho. Tukasema kuna hadithi Mtume yasema alikuwa yuwaswali Kuna binti akataka kupita mbele yake, Mtume akafanya kama kumkataza, yule binti akapita kwa nguvu. Mtume alipomaliza kuswali akasema hunna aghlabu, hawa ni watu wa kushinda. Ina maana Mtume aliswali huku amefungua macho. Tulisema huku nyuma kwamba Mtume Muhammad aliswali ikawa kuna mbuzi atakupita mbele yake, Mtume akawa yajaribu kumzuia yule mbuzi, akawa yataka kupita. Mtume katika kusongea mbele mpaka akaenda akaambata ukuta, yani tumbo lake likaambata ukuta, yule mbuzi akapita kwa nyuma yake. Ni maana ya kwamba Mtume alikuwa yuwaswali huku amefungua macho. Mtume tumezungumza huku nyuma kwamba yuwaswali, baadhi ya masahaba walimpitia wakamsalimia, Mtume akawainulia mkono kuwasalimia, hii ni ishara. Hizi zote ni dalili za kwamba Mtume aliswali huku amefungua macho. Tulizungumza nyuma hadithi kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam yuwaswali, sheitani akaja akataka kuiharibu swala ya Mtume Muhammad. Mtume akamshika akamsongonyoa, hadithi zasema mpaka ule ute wa sheitani ukatirizika katika mkono wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na Mtume akataka kumfunga, kisha akakumbuka dua ya Nabii Suleiman. Tafsiri yake ni kwamba Mtume aliswali huku amefungua macho. Siku moja jua lilikuwa limeshikwa, na riwaya ni mbili, zote mbili nitazitaja. Jua lilikuwa limeshikwa. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akatoka na masahaba awaswalishe swala ya kushikwa jua. Riwaya ya kwanza yasema Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswalisha kama vile vile tujuavyo swala ya kushikwa jua au mwezi ni rakaa mbili, lakini rakaa mbili zenyewe huwa kuna rukui nne na kuna sijida ngapi? Nne. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam baada ya kuswalisha, nasema riwaya ya kwanza, Mtume baada ya kuswalisha aliwageukia masahaba akawaambia maneno haya, akawaambia innahu urida alayya kullu shay'in tulijunahu, nimeonyeshwa kila kitu mutakachokiingia. Mtume asema fa'uridat alayya aljanna, nimeonyeshwa pepo. Wakati twaswali swala ya kushikwa jua, Mwenyezi Mungu ameileta ile pepo mpaka ikawa mbele yangu, nikawa naiangalia. Hii tayari ni dalili ya kuwa Mtume alikuwa yuwaswali huku amefungua macho. Mtume asema nimeswali huku naiangalia pepo. Asema hatta tanawaltu minha qatfan, mpaka nikapeleka mkono. Na ukisoma katika riwaya kama ilivyokuja katika hadithi, maswahaba alimuona Mtume wakati yuwaswali, ghafla Mtume alipeleka mkono akashika kitu. Mtume asema pepo imeletwa mbele yangu mpaka nikanyosha mkono kutaka kuchukua tunda moja. Mtume asema fakasurat yadi anhu, lakini kila nikipeleka mkono nilishike lile tunda, ule mkono wangu ni mfupi, tunda kidogo lasongea nyuma. Mtume asema kisha pepo ikaondoshwa, wa uridat alayya an-nar, Mwenyezi Mungu akaniletea moto, nikawa nauangalia moto. Mtume asema faraaitu fiha imra'atan min bani Israila tu'adhabu fi hirratin laha, ndani ya moto nikamuona mwanamke katika Bani Israil yuadhibiwa kwa sababu ya paka. Mtume asema hakumpa chakula, warabatatha, na alimfunga paka yule, falam tut'imha walam tad'aha ta'kul min khashashi al-ardhi, hakumpa chakula wala hakumfungua ili paka yule aende akatafute vyakula vya ardhini apate kula. Kisha Mtume asema nilipoangalia vizuri kule motoni, na yuko ndani ya swala, Mtume asema nilipomwangalia vizuri kule motoni nikamuona bwana yuaitwa Abu Thumama Amr ibn Malik. Mtume asema nikamuona yuajikokota na nguo zake ndani ya moto. Ni nani huyu? Huyu ni mtu ambaye alikwenda Sham. Watu wa Maka walikuwa hawajui kuabudu masanamu, na ilikuwa hakuna masanamu mji wa Maka. Huyu bwana Amr ibn Malik ambaye ni Abu Thumama, yeye alisafiri akaenda Sham. Alipofika Sham, Sham kwa leo ni Syria, wakati ule ni Sham. Alipokwenda kule Syria akaona watu waabudu masanamu, na yeye akachongewa sanamu akaleta Maka.
Akaanza kuambia watu huyu ndiye Mungu. Na watu siku ziliposongea watu wakaathirika mpaka wakatengeza masanamu yao 360. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema nimemuona yuko ndani ya moto yuwajikokota na ilhali yuadhibiwa. Hii ni riwaya ya kwanza, na riwaya hii ukiangalia utaiona yathibitisha kwamba Mtume Muhammad alikuwa akiswali hafungi macho, yuwaswali hali ya kuwa yuangalia. Riwaya ya pili ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hii swala ya jua kushikwa, Mtume baada ya kuwageukia watu aliwaambia maneno haya. Wakati Mtume yuwaswali, riwaya yasema Mtume aliswali, kisha ghafla masahaba akamwona Mtume yuarejea nyuma, akaregea regea nyuma, kisha Mtume akasimama, yuendelea kusoma. Kisha wakamwona Mtume Muhammad huko yuendelea kusoma na huko yuwasongea mbele. Sasa Mtume baada ya kumaliza kuswali awaeleza. Mtume asema nilipokuwa nikiwaswalisha swala ya kushikwa jua, mliponiona na regea nyuma, Mwenyezi Mungu aliuleta moto mbele yangu. Mtume asema hata khiftu an yusibani min lafhiha, mpaka mwisho nikawa naogopa lile vuke la moto lisije likanipata, na ndio maana mkanikuta na regea regea nyuma. Kisha Mtume asema wa hatta raaitu fiha sahiba almihjan, katika moto nilipoangalia nikamuona mtu mwenye fimbo. Mtume asema nilimuona mtu mwenye fimbo ndani ya moto yuadhibiwa. Ana nini huyo mwenye fimbo? Mtume asema alikuwa akiwaibia watu kwa fimbo yake. Akienda mahali akiwaona watu, ile fimbo yake ina mahali mihjan ni fimbo ambayo ina sehemu ya kukotea. Sio nikizungumza lugha ya kukotea kama itakuwa nazungumza lugha, yani ina ncha hivi, aweza akatia kitu akakivuta. Hiyo ndio yaitwa mihjan katika lugha ya Kiarabu, si fimbo ya kawaida. Au kama hizi bakora hizi ambazo watu hutembelea nazo huku juu zina sehemu ya kushika kwa namna ambayo uweza ukakivutia kitu. Sasa huyu bwana na hii fimbo yake, Mtume asema alikuwa akiwaibia watu. Akienda mahali akiona mtu ana kitu, hukikota na ile fimbo yake akawa yakivuta pole pole. Mwenyewe akitanabahi, akigeuka, mbona Sheikh bani, humwambia la, si mimi, kimeshikika kwa bahati mbaya na hii fimbo, kwa hivyo ikawa chavutika kwa bahati mbaya. Mtume asema na asipoonekana mwenye kile kitu asipojua, huyu bwana huchukua akaenda nacho. Alipokufa Mtume asema nikamuona ndani ya moto yuadhibiwa. Kisha akasema pia nimemuona yule mwenye mwanamke, kama riwaya ilivyotangulia. Mtume asema nimemuona pia yuadhibiwa. Kisha Mtume akamwambia masahaba, uliponiona nasongea songea mbele, Mwenyezi Mungu alikuwa ameniletea pepo. Asema nikaiangalia pepo, nikawa nasongea hata madattu yadi, mpaka nikanyoosha mkono wangu, nataka nichukue tunda moja katika matunda ya pepo ili baada ya swala niwaonyeshe. Asema thumma bada li an la afala, kisha baadaye nikaona nisifanye, nikaamua niache. Hii vile vile ni riwaya inayodhihirisha ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akiswali alikuwa hafungi macho. Kwa hivyo sunna ya Bwana Mtume Muhammad, ukiswali usifunge macho. Na haya ni madhhab ya al-Imam Shafi'i, ni madhhab ya al-Imam Malik, ni madhhab ya al-Imam al-A'zam Abu Hanifa. Ni makruhu ndani ya swala kuswali huku umefunga macho. Katika madhhabi ya al-Imam Ahmad ibn Hanbal wamefanya tafsiri, na kwa hakika ukiangalia ni tafsiri nzuri ambayo ni nzuri tuizungumze, tafsiri nzuri, yani wameyapambanua haya masala. Wasema ikiwa waswali wewe mwenyewe waona ya kuwa mimi ili moyo wangu utulie, waswali waona mimi ili moyo wangu uwe na khushu'i ndani ya swala ni mpaka nifunge macho, wakasema funga macho, kwa sababu lengo la swala ni khushu'i ipatikane. Na wewe ushaona ya kwamba mimi na swali nikifunga macho nitakuwa na khushu'i, wasema ni ubora ufanye nini? Ufunge macho ili upate khushu'i. Lakini ikiwa waswali Waona ya kwamba hata nikifungua macho khushu'i nitaipata. Wakasema ni bora ufuate sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ufungue macho. Haya ndiyo masala ndugu zangu ya kuswali na huku umefungua macho au kufunga macho. Tumezieleza dalili mbalimbali na tumeeleza misimamo ya wanazuoni na tumetaja msimamo katika madhhabi ya Hanabila, msimamo ambao waonyesha ni wewe mwenye kuswali ndio utaangalia ile wajhi ambayo ya kupelekea ufunge macho usifunge macho, wewe mwenyewe utaangalia kulingana na hadithi ambazo kwamba zimetangulia. Kwa mfano hadithi ya Mama Aisha, hadithi ya Anas kwamba Mtume Muhammad alimwambia Mama Aisha, ondoa hii pazia yenye mapambo kwa sababu imenishughulisha na swala. Kulingana na hadithi ya Mama Aisha, Mtume aliposwali na nguo yenye mistari mistari na mapambo, alipomaliza Mtume akasema, ipelekeni hii nguo kwa Abi Jahmi, mniletee ile nguo nyingine Abi Jahmi, kwa sababu hii imenishughulisha. Mtume asema imenishughulisha na swala yangu, imenishughulisha na ibada yangu. Wanazuoni wametoa dalili katika hadithi hizi mbili na nyinginezo, kama alivyosema Al-Imamu An-Nawawi katika Majmu'i, asema ni makruhu kuswali na nguo yenye mapambo, ziwe ni picha au yawe ni mapambo ya kawaida, nguo ambayo mathalan ni shati au ni fulana au ni kanzu, lakini lina mapambo mapambo mengi kiasi cha kwamba anayeswali, wewe unayeswali ukiangalia yale mapambo ya kushughulisha, si haramu. Lakini wanazuoni wasema ni makuruhu kuswali na nguo yenye mapambo kiasi cha kuwa yatakushughulisha ndani ya swala. Lakini makuruhu yake, ndugu zangu, makuruhu yake huwa ni kubwa zaidi. Na nikizungumza mapambo, nazungumza mapambo yakiwa mbele, lakini makuruhu huwa ni kubwa zaidi ikiwa utavaa nguo ambayo ina mapambo nyuma au ina maandishi nyuma, maandishi ambayo anayeswali nyuma yako, maandishi yale yatakuwa yamtatiza. Mtu ambaye amevaa fulana mathalan, huku nyuma ina maneno, na macho haya ukiangalia tayari kile kitu chakaa katika dhihni, chakaa katika bongo. Ni maandishi ambayo nafsi ya kuangalia, ni maandishi ambayo nafsi ya kuangalia umeyasoma bila ya kutaka. Makuruhu yake huwa ni makubwa zaidi kuliko yale makuruhu ya nguo ambayo kama mapambo yake yako mbele. Mwenyezi Mungu amrehemu Sheikh letu al-Imam Rahil al-Alama Sayyid Muhammad al-Bidh, wakati tukisoma, lao utaingia msikitini ufunge swala na umevaa nguo yenye mapambo nyuma, ulikuwa ukivunja swala. Atakulazimisha utavunja swala, uende ukatafute nguo ambayo haina mapambo uvae. Kwa nini? Kwa sababu naweza mimi ile nguo ina mapambo yako nyuma, mimi siyaoni, lakini na anayeswali nyuma yangu namshughulisha. Mtu yukosa khushu'i, mtu yukosa hudhuru qalbi ndani ya swala kwa sababu ya nguo yangu yenye mapambo huku nyuma. Kwa hivyo makruhu ni makruhu kuswali na nguo yenye mapambo, lakini makruhu yake huwa ni makubwa zaidi ikiwa mapambo yake yatakuwa nyuma, mapambo ambayo yatawashughulisha watu wengine kuswali. Lakini ndugu zangu, makruhu huwa kubwa zaidi, na wengine katika wanazuoni wasema huwa ni haramu hasa kuswali na nguo ambayo ina picha, iwe ni za wanyama, picha ziwe ni za masanamu mathalan, chochote ambacho hakina roho. Baadhi ya ulama ukisoma katika fatwa zao wasema wachilia mbali kwamba ni makuruhu kwenda kuvaa nguo ambayo kwamba ina sura za wanyama, sura ya kiumbe ambacho hakina roho, wamesema ni haramu hasa. Baadhi ya ulamai hawakusema ni haramu ndani ya swala, wamesema ni haramu ala al-itlaq, kuivaa nguo hiyo kabisa ni haramu. Kwa hivyo ndugu zangu, mtu akija ndani ya swala avae nguo simple, avae nguo ya kawaida.
Nguo ambayo kwamba haina maandishi, nguo ambayo kwamba haina michoro. Na ikiwa kuna dharura, hakuna budi, basi ni afadhali hayo mapambo na hiyo michoro ilikuwa hapa mbele, kwa sababu ukifunga swala wewe mwenyewe angalia mahali pa kusujudu, huiangalie michoro. Lakini kwenda kuvaa nguo imeandikwa maandishi, wallahi utaswali wakati mwingine yani wasoma ile suratul Fatiha mpaka wajiuliza nimefika wapi, nimefika iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in au bado niko arrahmanir rahim? Kwa sababu nguo aliyoivaa iliyoko mbele yako imeandikwa maneno. Sasa kiakili, katika ilmu ya kiusuli na kimantiki, wana zile ilmu wanazoita alilmu dharuri. Kuna alilmu dharuri. Alilmu dharuri, tuko msikitini hapa, lau atapita mwanamke hapo nje akitoa sauti, hatujamuona, lakini kulingana na sauti yake tuliyosikia, hatutafuti ushahidi kwamba aliyepita ni mwanamke, kwa sababu masikio yaweza kutofautisha kwamba hiyo ni sauti ya kike au ni sauti ya kiume. Basi na haya macho vile vile yana alilmu ad-daruri, nafsi ya kumwangalia mtu ushajua, huhitaji kuambiwa huyu ni mwanamke wala ni mwanamume. Nafsi ya kuona nguo yenye maandishi tayari utaanza kuyasoma hata kama hukukusudia, kwa sababu ni macho, ni alilmu ad-daruri ndio ambayo kama imekupelekea katika masala yale. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, muongozo wa leo Bwana Mtume Muhammad tumezungumzia kuswali hali ya kuwa mtu amefunga macho au asifunge macho, na pia kuswali hali ya kuwa mtu amevaa nguo yenye mapambo. Mwenyezi Mungu inshallah akituafikia darasa letu lijalo katika masala ya muongozo wa Bwana Mtume Muhammad, tutaangalia sasa Mtume ashamaliza kuswali. Mtume asema asalamu alaykum wa rahmatullah, asalamu alaykum wa rahmatullah. Ni dua gani ambazo Mtume alikuwa akizileta baada ya swala? Maneno ambayo Mtume alikuwa akiyaomba baada ya swala ni yapi? Hayo inshallah tutakuja kuyaona katika darasa letu lijalo. Wengine wakimaliza kuswali huwaelekea maamuma. Maimamu wengine akimaliza kuswali akigeuka hugeuka akawaangalia maamuma. Wengine tukimaliza kuswali tukigeuka tuangalia upande wa jua kutoka. Haya yote ni mambo yana hadithi, isiye kuonekana pengine labda ni mipango tu ya watu wameyapanga panga. Haya ni mambo yana hadithi ambazo zimepokewa kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad. Kwa hivyo inshallah tutakuja kuona Mtume amaliza kuswali. Baada ya kumaliza kuswali, je, hadithi zilizokuja Mtume alikuwa akiwaelekea watu ni hadithi zipi? Je, Mtume alikuwa akiangalia upande wa kibla ni hadithi, ni upande wa jua kutoka ni hadithi zipi? Kisha Mtume baada ya kuangalia pale Mtume anapoketi alikuwa akichukua muda gani wa kuketi mpaka kuondoka? Tutakuja kuona katika muongozo wa Bwana Mtume Muhammad. Katika kile kipindi ambacho Mtume ameketi alikuwa akisoma dua gani? Huu wote ni mwongozo Mwenyezi Mungu akitupa uhai na uzima na taufiki, tutakuja kuona katika mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atubarikie kwa haya tuliyozungumza na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا طيبا واسعا. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وذكاء الصالحين وإلهام الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل أول هذا النهار صلاحا وأوسطه فلاحا وآخره نجاحا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نعم زماري.